Naitwa Dr. Amani Malima, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana. Leo kama unavyoona zoezi la leo hili, tunawashukuru wenzetu wa JAI wamejitolea kuja na watu wao wamejitolea kuja kuchangia damu. Kama inavyojulikana, kila siku tumekuwa tukisisitiza kuwa damu inatoka kwa mwanadamu, lakini pia mchangiaji mzuri ni yule ambaye anatoa kwa nia ya kujitolea, kwa nia ya kumsaidia atakayehitaji, lakini hata yeye yumo kwenye wale watakaohitaji. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hili zoezi, na kwa sababu sasa hivi tuna changamoto kubwa ya damu, tunaamini itawasaidia watu wengi, hasa wakina mama wajawazito na hata wale wanaopata ajali mbalimbali. Kama mnavyojua sasa hivi ajali za pikipiki zimekuwa nyingi sana. Kwa hiyo tunawashukuruni sana kwa nia yenu nzuri ya kufanikisha hili zoezi. Tunawashukuruni sana. Dr. Amani Malima, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Amana.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Yahya Ali Masao, amiri mkuu JAI Taifa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah kwa zoezi hili ile la damu ambalo linaendelea hapa. Tunakusudia kuwa na units nyingi na amiri wetu wa kituo atatolea taarifa hilo, lakini kubwa tu ni ule wito wetu kwa JAI kwamba sisi sote ni wagonjwa watarajiwa na huruma kwa wagonjwa inahitajika. Tunahitaji jamii ijitokeze kwa wingi kulifanya hili jukumu. Sisi kama JAI tumechukua hili jukumu kutokana na ile hali ya ubinadamu, na ndio mafundisho yetu ya dini jinsi ambavyo ilivyo, kwa maana kwamba tuna utaratibu kila kituo kwa mwaka inatakiwa kisipungue mara tatu wao wanachangia damu, na alhamdulillah leo tulikuwa tuna zoezi hili la damu hapa Ilala, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mwitikio ni mkubwa na tunatarajia mwendelezo utakuwa ni mkubwa pia zaidi katika hili zoezi la damu. Nashukuru sana, nawasilisha. Wabillahi tawfik, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina naitwa Sadi Ahmed Salim, katibu mkuu wa taasisi hii ya JAI ngazi ya taifa. Ndugu zangu waandishi wa habari, ama kwa hakika nikiwa kama katibu mkuu wa taasisi hii ya JAI nina furaha kwa mara nyingine kuonana nanyi tena, na hasa katika shughuli muhimu kama hii. Ndugu zangu wanahabari, tambueni wazi kwamba mahitaji ya damu ni makubwa na wote tunatambua hilo. Kuna makundi manne ambayo ni makundi athirika sana. Makundi haya ni akina mama wajawazito, watoto wadogo waliokuwa chini ya umri wa miaka 5, wagonjwa wa saratani ya damu pamoja na majeruhi. Hizi ni kundi nne ambazo zina mahitaji makubwa sana ya damu. Sasa taasisi ya JAI baada ya kutambua makundi haya na mahitaji yao ya msingi pamoja na huduma zingine, tukaona ipo haja kuliangalia suala la damu kwa namna nyingine, sio kutizama suala la damu katika sura ya kawaida. Hapana, tuliongeza nguvu kubwa na tukaweka utaratibu mzuri, na alhamdulillah leo tunayofurahia haya ni matunda yake. Miongoni mwa vitu ambavyo tumeviandaa ni kutengeneza ratiba mzunguko, kwamba lazima kuwepo na utaratibu wa kuchangia kwa mwaka zaidi ya mara moja, na ni kweli tukaweza kutengeneza utaratibu mzuri ambao kwa sasa tunachangia kwa mwaka mara tatu, ambapo sawa na miezi 12. Kwa hiyo kila baada ya miezi 4 tunachangia, kila baada ya miezi 4 tunachangia. Hii imesaidia kukusanya kiwango kikubwa sana cha damu.
Naitwa Mariam Juma, ni afisa mhamasishaji jamii wa Mpango wa Taifa wa Damu Salama Kanda ya Mashariki.
Ni mhamasishaji katika damu salama. Mwitikio wa watu wa utoaji damu hivi sasa unauonaje tangu mlipoanza hizo kuhamasisha?
Bado mahitaji ni makubwa, wakati wanaochangia damu ni wachache, kwa sababu uhitaji wa damu Tanzania ni kati ya chupa 500,000 mpaka 550,000, lakini mpaka sasa hivi tunakusanya kwenye 300,000 na kama 7,000 hivi. Kwa hiyo bado tuna upungufu. Yeah.
Uko mtaani watu wengi sana wanahisi kwamba ukichangia damu kwao kunakuwa na madhara, labda unawaambiaje hivi?
Hakuna madhara yote katika zoezi la uchangiaji wa damu, na wala hakuna tafiti yoyote ambayo mpaka sasa imeeleza kwamba kuna madhara yote katika zoezi la uchangiaji wa damu, isipokuwa tu kumekuwa na imani nyingi potofu miongoni mwa jamii kuhusiana na uchangiaji wa damu. Wengine wanadhani akichangia damu anakuambia itaongezeka, wengine hutakiwi kuacha, wengine kichwa kitauma, lakini hizo tu ni zile imani potofu ambazo zimejengeka miongoni mwa jamii ambazo kisayansi hazina uhalisia wowote.
Ni madhara gani ambayo anaweza kuyapata mtu akichangia damu kwa mara yake ya kwanza?
Hakuna madhara yote katika zoezi la uchangiaji wa damu. Hapana, ni faida tu, kwa sababu kwanza anapochangia damu anaokoa maisha, lakini pia anapochangia damu Anazuia kutokuwa na mrundikano mkubwa wa chembe chembe au tunasema haya ni mwilini. Kwa hiyo maana mwili wake una refresh. Kwa hiyo maana huyu mtu anaweza pia asipate magonjwa, ana uwezekano mkubwa wa kutokupata pia magonjwa yanayosababisha magonjwa ya moyo.
Kitaalamu sasa anatakiwa mtu achangie damu baada ya muda gani ili aweze kupata hizo, aondokane na hayo matatizo?
Kitaalamu tunaweza kusema hivi, mtu anatakiwa achangie damu kama ni mwanaume kila baada ya miezi 3, wakati mwanamke ni kila baada ya miezi 4. Kwa hiyo ataangalia mwenyewe katika huo muda mtu ambaye yuko tayari kushiriki anaweza akajiwekea utaratibu wake kwamba anaweza akachangia damu kila baada ya muda gani, lakini kwa mwanaume isiwe chini ya miezi 3 wala kwa mwanamke isiwe chini ya miezi 4. Huo ndio utaratibu na ni mwongozo wa serikali kwa mtu anapochangia damu ili apate huduma ya damu. Damu kwanza kwa ujumla ni bure hospitalini, lakini kama mnavyoona nimesema hapo awali kwamba hatujafikia ile mahitaji kwa 100%. Kwa hiyo yule ambaye anakuwa amechangia anapatiwa kadi. Ikifika hospitalini atakiwa apate ile huduma ya damu. Yule ambaye hana atapatiwa huduma ya damu, lakini atatafuta ndugu atarudishia. Huo ndio utaratibu. Lakini inapotokea labda anaambiwa atoe fedha au kuna kuzungushwa zungushwa, hiyo ni rushwa kama rushwa nyingine ambayo itakuwa iripotiwe, kwa sababu utaratibu wa serikali damu ni bure na haiuzwi.